Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, mchezaji wa timu ya kimataifa ya Morocco lakini pia ni mchezaji wa Real Madrid bwana Brahim Diaz ambaye ndiye aliyefunga bao la kwanza aliyemfunga Djigui Diarra katika mechi ya jana dhidi ya Mali, ndiyo huyu huyu ambaye amemwaga maua yake, yani amemsifu sana Djigui Diarra, lakini kuna mambo mengi ambayo ameongea kuhusiana na screen protector Djigui Diarra. Of course itakushangaza na utashangaa kwelikweli, why this, lakini ukweli useme kwamba tunaishi na Diarra katika ligi moja au katika taifa moja, lakini kiukweli Djigui Diarra sio level za Young Africans. Inawezekana nachokizungumzaga kila siku ndicho ambacho kinaenda kutokea. Jana bwana, ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka, the heavyweight match, match class ambayo ilikuwa ni ya viwango vya juu mno, dakika 90 ambazo zilimalizika kwa Morocco kutoka sare na Mali 1-1. Bonge moja la mechi ambalo kila mmoja alishuhudia Djigui Diarra akipangua saving nyingi sana. Amini kwamba hata yule Brahim Diaz ambaye anatoka katika klabu ya Real Madrid huyu amezungumza kwa maana ya kuna baadhi ya mbinu ambazo alikuwa anazitumia kutaka kumfunga Djigui Diarra lakini ilishindikana. Anatumia tekniki nyingi za kifundi, zile curving ambazo alikuwa anazifanya kwamba ananyonga mpira upande wa kushoto, lakini Djigui Diarra ana hesabu zake tatu tu kwamba akimhesabia Brahim Diaz anakula chuma. Yani of course, yani Djigui Diarra jana amejua kusurprise Afrika au na dunia kwa ujumla, kwa sababu AFCON inafuatiliwa zaidi. Hata Kylian Mbappe alikuwepo mule, wote walizungumza, utawasikia katika video hii namna ambavyo walikuwa wakimzungumzia Djigui Diarra. They say kwamba Djigui Diarra ni mchezaji ambaye kwanza anajiamini, jambo la kwanza. Jambo la pili, ana utulivu wa hali ya juu mno, kichwa chake yani kinafanya kazi sana. Jambo la tatu ni kwamba footwork yake, yani matumizi ya mguu, yani mpira unavyokuja mguuni, ana utulivu mkubwa sana. Hiki ni kitu ambacho kinamfanya aonekane ni mchezaji wa kipekee hapa Afrika. Yani kuna watu walikuwa wanamfananisha Ronwen Williams na Djigui Diarra, lakini of course wanakosea sana. Djigui Diarra sio level za Ronwen Williams. Ni vile tu kwamba Williams yupo klabu kubwa afu Djigui Diarra yupo klabu ndogo. Mamelodi Sundowns na Young Africans ni vitu viwili tofauti, lakini Brahim Diaz anasema kwamba kama kuna wakati ambao au kuna AFCON ambayo imekuja kupata pambo zuri na malembo, na urembo mzuri katika muonekano wake ni huu msimu, kwa maana ya kila timu imejipanga vizuri, lakini timu ya Mali imeonyesha ubora mkubwa sana, utofauti mkubwa sana aina ya golikipa wake. Golikipa anacheza kama kiungo namba 6, golikipa anacheza kama mchezaji wa ndani, golikipa ana utulivu na ana pressurize wapinzani kana kwamba yeye ndo striker. Yani hichi kitu Brahim Diaz kimemfanya yeye mwenyewe kwanza roho yake ishangae nini ambacho anakifanya. What is this? Kwamba inawezekana Brahim Diaz ndiyo nyota ambaye anatikisa zaidi Hispania lakini pia Afrika, lakini alishangazwa na footwork na kiwango bora sana cha Djigui Diarra hapo jana. Of course Djigui Diarra alifanya surprise moja ambayo hata Afrika yenyewe inashangaa why Djigui Diarra doing this, kwamba amefanya hiki kwa nini. Lakini kumbukwe Djigui Diarra hata akiwa Young Africans ameshafanya mambo mengi sana, saving zake tumezishuhudia, kazi zake tumezishuhudia, amekuwa ni mtu mwenye ubora, kiwango chake kimekuwa bora, lakini amekuwa akifanya kazi ambayo imetukuka. I think for this Djigui Diarra anaenda kuwa goalkeeper namba 1 barani Afrika by any means, kwa sababu ameshaonyesha ubora mkubwa na kila mtu amekubali. Kylian Mbappe kakubali, Brahim Diaz mwenyewe kakubali, lakini pia Moulay Hassani mwana mfalme naye pia kakubali. Of course wakina Seko Fofana wote wanamkubali Djigui Diarra, paka Mamadou Doumbia wote.